Hadi shilingi bilioni 380, hatua wanayosema italemaza shughuli katika kaunti. Mwenyekiti wa baraza hilo Anne Waiguru anasema kaunti zimekuwa zikipitia kipindi kigumu kutokana na mahitaji yanayozidi kuongezeka ya maendeleo, hivi kwamba nia yoyote ya kupunguza fedha wanazopata itakuwa pigo kubwa. Aliyasema haya wakati wa ufunguzi wa maonyesho ya kitamaduni ya URA Gate Festival eneo bunge la Tharaka, kaunti ya Tharaka Nithi.
Pesa kutoka 385 na tuongezewe kazi ambayo tunafaa kufanya na hiyo pesa. Hiyo pesa itatoka wapi? Ama ni kusema tufunge counties? Mimi nataka kuambia Senate na National Assembly, wakati tunaenda ku debate na kujadiliana katika kupeana hiyo pesa, tukumbe kwamba kila mtu ametoka county, county ni zetu, na isipokuwa mseme tufunge counties. Counties require additional funds to 400 and plus billion to be able to meet even the basic requirements.
Na pia National Treasury waangalie ya kwamba the minimum that the counties should receive should not go below what they had in the year 2023-2024. And indeed beyond that, the bottom line, it should be at the 400 billion ambayo ilikuwa minimum ya kufanya minimum basic services.
Kwingineko, mtazamaji, waziri katika wizara ya ushirika na maendeleo ya biashara ndogo ndogo na zakati Wycliffe Oparanya amechukua rasmi usukani katika wizara hiyo. Oparanya alikabidhiwa ofisi hiyo Jumatano na waziri aliyekuwepo Simon Chelugui. Akizungumza